Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Machinjioni Kata ya Bwawani, Michael Kalinga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Makongorosi wilayani Chunya. Kaimu Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya Wilbert Siwa akizungumza na vyombo vya habari leo Jumatano ya Disemba ya mwaka 2024 amesema tukio hilo lilitokea usiku wa Jumatatu Desemba 2 ya mwaka 2024 saa 5:30 usiku eneo la Mianzini Kata ya Mkola.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Machinjioni Kata ya Bwawani, Bwana Michael Anderson Kalinga mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Makongorosi wilaya ya Chunya, kwa kumpiga na kitu butu kichwani. Ni kwamba Desemba 2, 2024 saa 5:30 usiku huko Mianzini eneo la Mikoroshini wilaya ya Chunya, Michael Anderson Kalinga miaka 36 alikutwa amefariki dunia na mwili wake kutelekezwa porini umbali wa mita 250 kutoka barabara ya Makongorosi kuelekea Lupa Tingatinga baada ya kupigwa na kitu butu kichwani sehemu ya utosini na watu ambao hawakufahamika kabla, ambao pia walifanikiwa kumpora pikipiki yenye namba za usajili MC 464 ELL aina ya King Lion. Jeshi la Polisi lilifanya msako mkali ambapo Desemba 3, 2024 huko Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao wanatuhumiwa kuhusika na tukio hilo wakiwa na pikipiki waliopora kutoka kwa Michael Anderson Kalinga miaka 36. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili hatua nyingine za kisheria zifuatwe. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa onyo kwa baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya uhalifu kuacha mara moja, kwani uhalifu haulipi na badala yake wajihusishe na shughuli halali za kujipatia kipato.